Yule dada ni mahiri sana. Kile kipindi kilikuwa cha kwake yeye, sio wale. Yaani wale wamedandia gari tu mbele, lakini muhusika ni yule. Lakini Diamond lazima amtafute mbadala wa yule. Amtafute mtu kama yule. Tena kuna mtu mmoja anamuita Mariamu wa Migomba. Unamjua Mariamu wa Migomba? Makonde mmoja yule. Ana hatari yule bi mkubwa, namfuatilia long time ago toka yuko TBC nakumbuka eh?
Mpaka sasa hivi yuko kule.
Mpaka sasa hivi yuko TBC eh? Ampe hela tu. Unajua kumngoa mtu TBC sio kitu kidogo, serikali ndugu yangu. Lakini kama kibunda kinasoma ni mambo ya maisha tu.
Mariam Migomba.
Yes, Mariamu wa Migomba akikaa pale kwangu mimi hapa kitakuwa kipindi the best zaidi ya mara mbili. Na nimeona Diamond ameahidi nini kumsomesha mtoto wake, si ndio? Ana watoto wangapi yule?
Nadhani moja.
Mmoja. Nimeona ile caption ile, nahisi nani Kitenge yule ndo alikuwa amewakilisha ule ujumbe, si ndio? Akasema Diamond japo kwamba hayupo na hajafika, yuko nje ya nchi, amesema kwamba atamsomesha mtoto wake, si ndio? Safi kabisa, nimependa. Safi kabisa, makofi kidogo Diamond. Safi kabisa, nimependa hiyo kitu.
Umekubali sana.
Wanaodisha fadhila kwa sababu kama vile Didas alikuwa ni mtu ambaye bosi wake ni Diamond. Na Diamond ana hela sasa hivi na alikuwa mtu wake wa karibu sana. Nakumbuka hata mara ya mwisho Dida alikuwa ameolewa na nani yule meya yule. Au kumbukumbu zangu haziko sawa?
Umo umo.
Umo umo eh? Yule meya yule. Baada ya hapo ndoa sijui kukaa muda mwingi wakaachana, si ndio? Diamond si ndio alichukua ile harusi yote ile akagaramia yeye vinywaji.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Namkubali sana huyo sister. Namkubali hata alivyoenda Wasafi aliamsha kule kipindi cha Mashamshamu eh? Yupo na yule Juma Lokole. Wako vizuri. Ila wenyewe wanasema kwamba sisi ni kama udongo. Muda ukifika basi tunarudi kwa mhusika. Na alikuwa anatoa vitu mtaani, anavileta kwenye uasilia na sisi tunavisikiliza, na ukiangalia kweli wale watu ambao waishi mtaani ambao wana maisha fulani wakiasikia kutoka kwake wanaamini kabisa, kumbe mtaani kuna maisha fulani, kuna maisha fulani, kuna maisha fulani. Unajua zile? Ya, wenyewe wanasema udaku. Si ndio? Ya, kwangu alikuwa bora. Na nimeona Diamond ameahidi nini kumsomesha mtoto wake, si ndio? Ana watoto wangapi yule?
Nadhani moja.
Mmoja. Nimeona ile caption ile, nahisi nani Kitenge yule ndo alikuwa amewakilisha ule ujumbe, si ndio? Akasema Diamond japo kwamba hayupo na hajafika, yuko nje ya nchi, amesema kwamba atamsomesha mtoto wake, si ndio? Safi kabisa, nimependa. Safi kabisa, makofi kidogo Diamond. Safi kabisa, nimependa hiyo kitu.
Umekubali sana.
Wanaodisha fadhila kwa sababu kama vile Didas alikuwa ni mtu ambaye bosi wake ni Diamond. Na Diamond ana hela sasa hivi na alikuwa mtu wake wa karibu sana. Nakumbuka hata mara ya mwisho Dida alikuwa ameolewa na nani yule meya yule. Au kumbukumbu zangu haziko sawa?
Umo umo.
Umo umo eh? Yule meya yule. Baada ya hapo ndoa sijui kukaa muda mwingi wakaachana, si ndio? Diamond si ndio alichukua ile harusi yote ile akagaramia yeye vinywaji nini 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 mapokopoko makonjali mahela kibao akatoa, sio?
Simba la Masimba.
Yeah, Simba la Masimba. Safi kabisa, napenda moyo wake anaofanya. Kuna mambo madogo madogo tu ambayo sometimes tunachachuana kwenye muziki, lakini mambo binafsi yuko good.
Ulitegemea Diamond kufanya jukumu kama hili kwamba kumsomesha mtoto?
Ya, nilitegemea sio yeye tu. Tena Diamond mbona mbali? Kuna akina Tale pale, Fela, akina Samaskei, hata Mbosso angeweza kusema naweza nikamsomesha. Wana hela watoto sasa hivi hapa.
Mbosso Khan.
Hata Zuchu anaweza kumsomesha. Wana hela. Zuchu sikampa gari Angela. Wana hela sasa hivi kuwasomesha hizi shule za 400,000, 500,000, sijui milioni kwa mwaka sio hizi. Hawa wanawasomesha wanapata hizo pesa. Kawaida tu. Yes. Kwa elimu hii ambaye wao wameahidi kuwasomesha, naamini kabisa ni elimu fulani ambayo itawasaidia watoto na itakuwa rahisi kwao kwenda shule, ada, nini nini, kula kama shule za private kama za nini za nini. Watachagua wao, si ndio wanavyosema hivyo? Yes. Kwa hiyo kwangu mimi Chino na Mondi safi kabisa walichokifanya. Yes, na nategemea wengi wao wajitokeze vile vile kuwasaidia ambao kidogo washatangulia, kwa sababu na sisi tunaondoka hivyo, tunaenda huko huko.
Kama hivyo Dida hatuko naye tena, na alikuwa mtangazaji mahiri kweli kweli kwenye kipindi cha Mashamsham. Pale yupo sasa hivi Juma Lokole na Idris Kitaa. Je, kitu gani ambacho unadhani kitaleta chachu kama hivyo wamebaki watangazaji wawili pale kwenye kipindi cha Mashamsham?
Wanasema wahenga wanasema kwamba mimi nitabaki kuwa mimi, wewe utabaki kuwa wewe, huyu atabaki kuwa huyu, yule atabaki kuwa yule. Yule dada ni mahiri sana. Kile kipindi kilikuwa cha kwake yeye, sio wale. Yaani wale wamedandia gari tu mbele, lakini muhusika ni yule. Lakini Diamond lazima amtafute mbadala wa yule. Amtafute mtu kama yule. Tena kuna mtu mmoja anamuita Mariamu wa Migomba. Unamjua Mariamu wa Migomba?
Makonde mmoja yule. Ana hatari yule bi mkubwa, namfuatilia long time ago toka yuko TBC nakumbuka.
Mpaka sasa hivi yuko kule.
Mpaka sasa hivi yuko TBC. Ampe hela tu. Unajua kumngoa mtu TBC sio kitu kidogo, serikali ndugu yangu. Lakini kama kibunda kinasoma ni mambo ya maisha tu.
Mariam Migomba.
Yes, Mariamu Migomba akikaa pale kwangu mimi hapa kitakuwa kipindi the best zaidi ya mara mbili. Kwa sababu kila mtu ana mpangilio wake na kila mtu ana kazi yake, lakini yule mama kwangu mimi sio kweli. Anajua. Kwa hiyo Diamond kama ananisikia, akimchukua Mariamu Migomba kwa gharama yoyote atakuwa amefit. Ila hawa waliobakia kwa sababu kwanza mwenyewe unajua waliobakia. Au hujui? Kwa hiyo lazima kipindi kita drop kidogo. Na ni kipindi ambacho kilikuwa kinaangaliwa sana ujue. So Afrika Mashariki hadi dunia ujue. Kwenye mitandao. Jinsi gani dada ile anavyopasua anga, au sio bana? Lakini kwa hao waliokuwepo sidhani. Pale lazima apatikane mtu kama yule. Hatofanana na yule, lakini awe hata nusu ya yule au ampindue yule. Na inawezekana. Sababu wako ukienda Twitter sasa hivi ni X. Kuna madada kule. Wako vizuri wanakuja. Kwani yule Rafael ametokea wapi? Twitter huko kwani Diamond Rafael amempatia wapi? Twitter huko alikuwa na tweet michezo. Ndo kampatia kule kamleta dua safi. Si yule sasa hivi ana bang. Kuna vizazi vipya viko chini sasa hivi. Kama kile kipindi kinahitaji kwenda kama kilivyo, Mariamu wa Migomba anahusika. Au ana pesa basi aingie Cloud FM, chukua Liama peleka kule. Hivyo yani. Hela lakini. Maana ukimchukua mfanyakazi wa Alikiba safari ujipange. Mshahara milioni 10 kwenda mbele pale. So mishahara yenu sijui milioni 2, milioni 3. Mwenyewe sijui. Labda tuambiane, yani lazima tuambiane ukweli. Mambo ya kufichana fichana hapa hamna. Upo. Umeona sasa hivi Clown inavyo bang, inavyo shine. Na niliongea na wapeni miezi 6 tu kabla huu mwaka hujaisha. Clown itakuja kushindanishwa na Wasafi. Kiko wapi? Kwa sababu Alikiba alishungulia mbali, wabobezi wa hizi kazi ni akina nani? Kawachukua wale watu. Ile hapa sasa hivi ina bang na ina shiri, yani sasa hivi sio kwamba inapambana na ETV au Clouds, hapana, ni Wasafi ambaye iko bang. Umeelewa sijui? Kwa hiyo lazima tuongee ukweli. Kama pale panatakiwa kile kipindi kiendelee kuwa bora kama sisi tunavyokihitaji na tunakifuatilia, basi apatikane mtu kama marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Diamond nisikize. Tofauti na hapo, Aiza Baba Levo kwa haraka haraka. Aiza Baba Levo, kwa sababu pale anapokaa pale kwenye michezo pale, kwangu mimi pale hapamfai.
Aende wapi sasa hivi?
Pale pale. Pale pale.
Abaki pale.
Abaki huko kwanza. Aje huku alikotoka Dida huko. Yaani Baba Levo udaku anauweza. Baba Levo au sabana udambu udambu anaujua. Baba Levo hii Tanzania hii mambo yote ya kuanzia chini mpaka juu anavijua. Kwa muda tu. Baada ya hapo mtafute mtu sahihi. Lakini kwa hii miezi miwili mitatu akisema wakae kimya pale, si ndio bana? Kila kipindi tunakikosa PTV. Kwani Mwijaku yuko kwenye kipindi gani?
Umbea.
Kinaitwaje?
Jirani.
Jirani. Unaelewa maana jirani?
Taa.
Ujirani wa mtaa unajua wewe. Wewe unapika vichwa vya kuku, huyu anapika miogo, huyu anapika sijui ngisi, huyu anapika pweza, ndio maisha yanaendelea. Umeelewa sijui? Mbona Mwijaku yuko pale na kipindi kina bang? Tena Mwijaku ndo naweza nikasema kwamba kile kipindi ndio kinafanya vizuri kwa sababu ya Mwijaku kuliko hata huyu mwanamama anayemtaja hapa.
Riyama.
Kwani Mwijaku Clouds alikuwa wapi? Alikuwa kipindi gani?
Umbea.
Cha umbea vile vile kinaitwaje?
Leo tena.
Leo tena. Leo tena si mambo ya umbea umbea kile. Mambo udaku udaku, mambo kudambwana dambuana, mambo uswahili uswahili.
Leo tena fulani kafanya hivi.
Leo tena fulani amepata mimba, huyu sijui ameachwa, huyu sijui, unajua zile. Safi kabisa. Kwa hiyo sio kwa ubaya. Baba Levo Uswahili ana uwezo, wakamweke pale. Kwa muda huo wakati wanamtafuta nani? Mtu ambaye anastahili kukaa pale. Kwa sababu Baba Levo ana mambo mengi kwa akili yangu mimi ninavyonituma. Hawezi kukaa pale masaa 8, 9, sio kweli. Maana sio, lakini kwa kipindi hichi ana uwezo wa kukaa pale na akarelease kila kitu, mambo akaenda sawa. Wakati anamtafuta mtu sahihi. Kama ana pesa mchukue Riyama, au ana pesa mchukue Mariamu wa Migomba. Hawa wawili hawa. Au la. Sema naye yule ana skendo skendo tu. Yule nani yule sasa hivi kuna Mose Yogo na Mose nani yule? Maana sijui. Sema tu yule ana viskendo viskendo ambavyo haviwezi kuhitajika kukaa kwenye media, lakini yaani hapa tunazungumzia nini? Uswahili. Acha na skendo ya mtu. Sawa?
Kwani akina Mwijaku, akina Baba Levo, hata wote tunawazungumzia hapo kuwafuatilia nyuma huko. Kwani Mwijaku sasa alishapata viskendo fulani miaka nyuma. Hayo ni maisha ya kawaida kuna maisha.
Kwa hiyo Mashalavu anaweza kucheza na ile fedha, ile mambo ya fedha, kupunguza sauti na kuongeza sauti pale kwenye mashine.
Uswahili anaujua. Achana ujinga wake anaofanya, lakini Uswahili. Kwani fedha hii, kwani mpaka ni fedha? Kwani fedha sasa kama mtu mwingine kwani okay, unafikiri vipindi vyote wanajua uwezo wa mtu ukoje? Inawezekana kwa na ubobezi wa kuzungumza kila kitu, lakini hii foda sio foda hiyo iwe fedha hiyo.
Fedha
Mimi nasema foda bana. Haiwezi. Umeelewa sijui? Lakini kuna mtu ana uwezo wa kuzungumza kuliko hata hiyo nini? Umeelewa sijui? Kwa hiyo kila mmoja na kitengo chake. Huyu anabonyeza bonyeza hapa, huyu kazi yake anasogeza sogeza maiki. Mle mle ndani kuna mwingine analeta chai, uongo naongopa. Asubuhi ile kuna mtu analeta chai, kuna mwingine sometimes analeta makalablash, yani kila mtu ana kazi yake. Kwa hiyo huyu Mashalavu achana ujinga ujinga wake, lakini Uswahili anaujua akikaa pale. Uswahili tukiachana na hayo mambo yake, tukienda kwenye Uswahili anaujua. Vile vipindi vinahitaji watu ambao yani naweza nikasema wamedauka kiakili mtaani.
wamechachuka.
Wala mashallah, yani umechachuka. Umeona Dida akiingia pale, nakwambia hivi, nakwambia. Watu kuna madada tumechili tunamba weka hapo, ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti. Unaona kutoka Mbagala unakuja ongeza sauti, ongeza sauti. Dada akiongea, yani kwenye dada utasikia ongeza sauti, ongeza sauti. Dida huyo. Wanapenda ule, tunajua mambo ya Mbagala, mambo tunajua kuna sehemu zetu za Uswahili zile. Tunapenda sema mambo yale. Tukienda nyumbani mguu wa kuku hapa shingo kidogo, maisha yanaendelea. Ndio tulikotokea. Kwa hiyo tunapenda vile vitu. Sio star star tu mabenzi, magorofa. Turudisheni nyuma kama kipindi cha Uswazi. Hivyo Zembwela sasa hivi ndio iko wapi?
Zembwela yupo.
Yuko kuna kipindi chake kile?
Good morning.
Sasa hivi kipindi cha michezo
Good morning asubuhi.
Asubuhi eh? Yuko nini EFM.
Zembwela si yuko Wasafi?
Yuko safi kumbe? Basi najua bana mimi na mambo.
Zembwela yupo kwenye kipindi cha Good Morning. Yuko Zembwela, Maulidi Kitenge.
Mashallah. Kumbe Kitenge kuna Zembwela. Hapo sawa. Sasa Kitenge tunasema yuko peke yake pale. Kumbe kuna wengine wapo. Kawa meza. Unajua zile. Yaani ile unajua kajipambanua yeye tu nyinyi. Unajua zile. Lakini mwisho wa siku lazima tuongee ukweli. Mwambino, jaribu kutengeneza mazingira ya kumpata mtu kama dada yetu. Mungu amlaze mahali pema peponi. Mimi sina mpya kuhusu dadangu kwa hapa.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.